Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni ni kiboko ya wachawi, kiboko ya waganga, kiboko ya mizimu, kiboko ya mashetani, kiboko ya majini, kiboko ya laana, kiboko ya matatizo sugu. Ruka juu, sema Yesu kiboko.
Yesu kiboko.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Tutaingia katika somo letu fupi ambalo lina kichwa kinachosema kukomesha vita vikali vya kudumu katika zamu yako.
Yes.
Kukomesha vita vikali vya kudumu katika zamu yako.
Amen.
Bwana Yesu Kristo Mungu mkuu atusaidie sana.
Amina.
Samueli wa kwanza ile sura ya 14 na mstari wa 52, ninaomba tusome.
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 14 na mstari wake wa 52, ninasoma kwa jina lake Yesu. Tena kulikuwa na vita vikali sana juu ya Wafilisti siku zote za Sauli. Naye Sauli alipomuona mtu yeyote aliyekuwa hodari au mtu yeyote aliyekuwa shujaa, humtwaa ili awe pamoja naye. Yes.
Vya kudumu katika zamu yako.
Yes.
Kila mtu katika zamu yake ana vita. Na vita hivi ni vita vikali, sio vita vya kawaida. Unapoona mtu anafariki, anakufa, awe mwanamke au mwanaume, ni kwamba amepiga vita vikali sana. Uhai unapotoka wa mtu, awe ni mwanamke au mwanaume, ni lazima atakuwa amepitia mambo magumu sana yanayosababisha kuutoa uhai wake.
Amen. Yes.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Tusome kitabu kile cha Timotheo wa pili sura ile ya 4 na mstari wa 7.
Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 na mstari wake wa 7, ninasoma kwa jina lake Yesu. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Yes.
Rudi tena.
Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 na mstari wa 7, ninarudi kwa jina lake Yesu. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Huyu ni Paulo anakaribia katika kumiminwa kwake katika kifo chake, na anajaribu kutueleza ya kwamba vita alivyovipiga sio vidogo, ni vita vikali, ni vita vitakatifu, lakini alihakikisha analinda imani yake na mwendo akaumaliza.
Yes. Yes. Amina. Yes. Amen. Amina.
Manake vita hivi vinategemea imani yako.
Yes. Amen.
Kama hauna imani iliyothabiti, unaweza ukakata moto mapema sana.
Yes. Amina.
Bwana Yesu Kristo Mungu mkuu atusaidie sana.
Amen.
Na katika msimu tulionao, msimu wa Pasaka ni msimu wa vita zinazoondoa uhai wa watu.
Yes. Amen. Yes.
Kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 7 na mstari wa kwanza na wa pili tusome.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 7 mstari wake wa kwanza na wa pili, ninasoma kwa jina la Yesu. Baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari, wala juu ya mti wowote. Mstari. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri ya Mungu aliye hai, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari, akisema, msiidhuru nchi wala bahari wala miti, Hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao.
Yohana anaona malaika wanne ambao wamepewa amri ya kudhuru wanadamu wasio na muhuri wa Mungu, manake wapate madhara katika maeneo mbalimbali ya maisha yao.
Yes. Amen. Yes.
Na hii ni vita ya hatari ambayo wakati mwingine inapelekea mauti.
Amina.
Funuo sura ya 9 na mstari wa 14 na wa 15.
Nasoma kwa jina lake Yesu. Ikimwambia yule malaika wa sita aliyekuwa na baragumu, wafungue nao malaika wanne waliofungwa kwenye mto mkubwa Frati. Mstari wa 15. Wale wa malaika wanne wakafunguliwa, waliokuwa wamewekwa tayari kwa ile saa na siku na mwezi na mwaka, ili kwamba waue theluthi ya wanadamu.
Hawa malaika ni malaika wanne ambao kazi yake walikuwa wamefungwa, lakini wanafunguliwa kwa ajili ya kuua watu, na wamewekwa tayari kwa ajili ya siku na saa na mwezi na mwaka, siku ya ubaya, siku ya matukio, siku ya vita.
Yes. Amen. Mm. Yes. Amen. Yes. Amina. Mm. Yes.
Wameandaliwa kabisa kushambulia maisha ya wanadamu.
Hey. Amina.
Mwezi huu wa 4 sio mwezi wa kawaida.
Hey. Amina.
Ni mwezi ambao kimsingi unaambatana na matukio makubwa.
Yes.
Na sisi wenyewe tunafahamu kama si neema ya Mungu iliyomfufua Kristo kutoka katika wafu, tungekuwa na msiba.
Amen. Hey. Yes. Mm.
Na lazima ufahamu kifo cha Kristo katika zamu yake kilikuwa ni kulivusha kanisa na mitume wale 11 waliobakia baada ya yule mmoja kuingia katika kundi la wafu.
Amen. Yes. Amina. Amen. Yes. Amina.
Yuda alifariki kwenye msimu wa Pasaka.
Amen.
Walikufa watu wengine wawili wanyang'anyi waliosulubiwa pamoja na Kristo.
Yes.
Huwezi kuona historia yao ikitajwa.
Amen.
Lakini kwa sababu kifo cha Kristo kilileta ushindi katika ufufuo baada ya siku ya tatu, ndio maana matumaini yetu yaliamka na tumesahau mambo mengine yote.
Mm. Hey. Yes. Amina.
Lakini kimsingi misiba ilikuwa ni mikubwa.
Amen. Amina.
Familia ya Yuda walikuwa na upande wa baba na upande wa mama.
Yes.
Yuda kama alioa alikuwa na watoto.
Amen.
Yuda alioa alikuwa na ndoa.
Amina.
Yuda Iskarioti alikuwa na ndugu jamaa na marafiki wanaomtegemea.
Amen.
Kwa hiyo kifo chake kilikuwa ni msiba katika jamii yake.
Amina.
Na hawa wanyang'anyi waliosulubiwa pamoja na Kristo na wenyewe walikuwa na maukoo zao na familia zao.
Yes. Amen.
Wakati wa vifo vyao kulikuwa na maombolezo na misiba.
Amina.
Ni wale watakatifu tu ambao wanaosherekea ushujaa wa Kristo kushinda mauti na kaburi.
Yes. Amen. Amina.
Lakini tungeondoa ufufuo wa Kristo, tungekuwa wote tuko kwenye misiba mikubwa.
Yes. Amina.
Sema ameni ya radi.
Amen.
Na misiba haikuishia pale.
Yes.
Stefano na yeye akiwa katika harakati za kumtumikia Mungu, na yeye alipigwa mawe akafa. Yote hii ni misiba. Hawa malaika wanne kazi yake ni kuleta vifo.
Yes.
Na Yesu alifanikiwa kuvusha kanisa kwenye zamu yake.
Amen.
Vita vikali akavipigana na akashinda.
Amina.
Je, sisi katika zamu yetu tunavipigaje vita hivi na kusababisha ushindi?
Hey. Hey. Yes.
Kitabu cha Zaburi 23 na mstari wa 4.
Yeah, kitabu cha Zaburi sura 23 na mstari wa 4 ninasoma kwa jina la Yesu. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sintaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Daudi anaona bonde la uvuli wa mauti, ambapo kila wakati katika zamu yake Anataka kumezwa na bonde la uvuli wa mauti, lakini Mungu anamhakikishia, niko pamoja na wewe, siwezi kukuacha.
Yes. Amina.
Na Yohana anasemaje kwenye Luka sura ya 3 na mstari wa 5?
Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 3 na mstari wake wa 5, ninasoma kwa jina lake Yesu. Kila bonde litajazwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyoka na palipoparuzwa patalainishwa. Yes.
Yohana anasema kila bonde litafukiwa, litainuliwa.
Amen. Yes.
Manake kila mahali shetani alipotegemea hakutuchimbia mashimo kwenye njia yetu ili tuzame na kudidimia katika mashimo, atakuta yamekwisha kufukiwa.
Amen.
Na mimi nahakikisha katika zamu yangu hakuna shimo lolote litakalokuwa mbele ya safari yako.
Hey. Amina.
Na maono Mungu aliyoyaweka ndani yako ni lazima yatimie, na ndoto Mungu alizokupa ni lazima zitimizwe.
Amen. Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Maandiko yanasema kulikuwa na vita kali sana wakati wa Sauli.
Yes.
Naye Sauli akachagua watu ambao watakaoweza kusimama naye katika vita vyake.
Amen.
Vita vikali katika zamu ya Sauli.
Yes.
Siku zote akiamka kuna vita.
Amen. Hey.
Turudi Samueli wa kwanza 14:52.
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 14 na mstari wake wa 52. Ninarudi kwa jina lake Yesu.
Soma.
Tena kulikuwa na vita vikali sana juu ya Wafilisti siku zote za Sauli.
Tena kulikuwa na vita vikali sana juu ya Wafilisti na Sauli siku zake zote.
Yes.
Manake ni siku zote kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili kuna vita.
Amen. Hey.
Hakuna hata nafasi ya kunywa maji.
Amen.
Usiku kuna vita, mchana kuna vita.
Vita. Yes.
Usizani ya kwamba uko salama.
Amina.
Kuna vita vinavyoonekana na vita visivyoonekana.
Amen. Amina.
Visivyoonekana ni vita vya majeshi ya pepo wabaya.
Yes.
Visivyoonekana ni vita vya watu wenye roho mbaya, roho za uchawi na ushirikina.
Amina. Hey. Yes.
Wanapambana na wewe kwa maneno ya kukuchafua.
Ehe.
Wengine wanakutega dawa njiani, wengine wanakupangia vikao, wanakujadili kwenye vikao vyao usiku na mchana.
Ndio. Hey. Yes.
Lakini nataka kuwatangazia ya kwamba vita vimekoma, vita vinakwisha baada ya kuvuka kwenye mto wa moto.
Ndio. Tangazo. Vyote. Hey.
Kila aliyeinuliwa kukupinga na kushindana na wewe leo anakwenda na maji katika jina la Yesu Kristo.
Yo. Yes. Amen.
Unaweza ukamlaumu Sauli kwamba alishindwa mwishoni, lakini hata kama ni wewe, usiku na mchana vita ni kali na ni kila siku, huna mapumziko, hauwezi kuwa kawaida.
Amen. Yes. Hey. Ndio. Yes. Hey. Ndio. Hawezi.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni ni kiboko ya wachawi, kiboko ya waganga, kiboko ya mizimu, kiboko ya mashetani, kiboko ya majini, kiboko ya laana, kiboko ya matatizo sugu.
Ngomeni. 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 Ngomeni.
Ruka juu, sema Yesu kiboko.
Yesu kiboko.
Kuhani Musa anakuambia.
Mafuta niliyopewa mimi Hatari.
Amen.
Ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Mimi naitwa Monica na shuhuda moja.
Unaitwa nani? Una shuhuda ngapi?
Nilisafiri kwenda mkoani, nilipofika nikawa nimesimama kituoni nasubiri bajaji ya kwenda nyumbani. Gari zilikuja zikagongana mbele yangu, zikanizoa zikanitupa pembeni. Nikasikia roho inaniambia vuta mguu. Ile navuta mguu, tairi imeshanifikia, ikasukuma mguu, lakini nilitoka pale sijavunjika, nimeenda hospitali sijavunjika.
Ndio.
Baada ya hapo nimekaa wiki moja, mguu ukawa unabadilika unakuwa mweusi. Nikaenda hospitali kufanya x-ray, nikaonekana kuna kokoto iko kwenye mfupa.
Sawa.
Nimeenda wamefanya operation, wametoa ile kokoto iko kwenye mfupa, lakini mguu wangu haujavunjika.
Uko salama kabisa.
Ni baada ya kujipaka mafuta ya fichua fichua wakati nasafiri njiani.
Kwa Yesu kakuokoa na uko salama.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Lea Samuel na shuhuda mbili.
Una shuhuda ngapi? Wa kwanza.
Wa kwanza, nilisumbuliwa na miguu sana, nilikuwa napata maumivu makali kwa muda wa zaidi ya miaka 4.
Sawa.
Nikatumia dawa mbalimbali.
Ikawa imeshindikana. Baada ya maombi nini kimetokea?
Baada ya maombi miguu imepona, niko mzima kabisa.
Ushuhuda wa pili.
Ushuhuda wa pili, baadaye tena mguu wa kulia moto ukawa kama mnachomwa moto. Nikaendelea na matibabu, lakini baadaye nilipoenda kwenye ibada kile ya mkesha wa Kijitonyama, nilipofika tu ukumbini mguu ukapona, moto ule ukaisha mpaka
Sawa. Baada ya kuhudhuria ule mkesha wa shukurani Kijitonyama, kukanyaga tu pale kwenye uwanja ukawa umepona.
nikawa nimepona.
Makofi tena mengi na vigelegele vikubwa kwa Yesu.
Bwana Yesu atukuze kanisa.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Dora Donald Munugu.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja. Nilikuwa na mjukuu wangu alikuwa anaumwa, alilazwa ICU.
Alikuwa anasumbuliwa na nini?
Yaani matatizo alikuwa hayaeleweki, yaani alipoteza fahamu
Na amekuwa ICU kwa muda gani?
kwa siku 15.
Siku 15.
Ndio.
Baada ya maombi nini kimefanyika?
Baada ya maombi na kuchukua vifaa vya kiroho, juzi ametoka.
Amepona na yuko mzima.
Amepona, yuko mzima na
Makofi tena mengi na vigelegele vikubwa kwa Yesu.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe Ngomeni.
Unaitwa nani?
Ya, kwa majina naitwa Edwin Mengrid
Una shuhuda ngapi?
na shuhuda mbili.
Wa kwanza.
Shuhuda yangu ya kwanza ni shuhuda nyingi sana.
Sasa tushuhudie zile mbili ulizoandika kule, tuache story nyingi. Shuhuda wa kwanza.
Ushuhuda wa kwanza ni kwamba mimi before nilikuwa nafanya kazi ya kubeba mizigo mlimani Kilimanjaro, kwa wale ambao wamefika Kilimanjaro.
Sawa.
Nilikuja hapa Ngomeni kwa hadi nauli iliyonileta hapa nilikopa, sikuwa na hata
Kwamba sasa uchumi ulikuwa vibaya.
ulikuwa vibaya mno.
Sawa.
Lakini baada ya kuja hapa Ngomeni nilikuwa na vyeti vyangu before, lakini sikuwa napata kazi.
Baada ya kufika madhabahuni
Ila baada ya kufika madhabahuni nikarudi, nimeitwa na kampuni zaidi ya 4.
zaidi ya 4.
Kampuni zaidi ya 4 na nikifanya kazi kama mwongoza watalii. Nimefanya kazi ndani ya miezi 4, sasa hivi na kampuni yangu nimefungua.
Wewe mwenyewe nyanyuka kwenye kiti chako hapo ulipo, piga yale makofi yenye ujazo, ongeza tena vigelegele vya kutosha. Yaani hali ya uchumi ilikuwa ni mbaya,
Hali ya uchumi ilikuwa ni mbaya, yani ni chafu ya mwisho.
kwamba hata nauli ya kutoka kule Arusha kuja hapa Ngome ulikopa, lakini baada ya maombi ya kuhani umerudi kule ukaitwa kwenye kampuni 4, na mpaka sasa umefungua kampuni ya kwako,
Nilikopa ile nifike. Nikawa mtu wa tofauti kabisa. Ndio, kampuni inaitwa Edi Tours and Safaris, unaweza ukagoogle Ni ya kwangu mwenyewe.
ni ya kwako kabisa. Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu hapo ulipo. Ushuhuda wa pili,
Ushuhuda wa pili ni wazazi wangu wenyewe walikuwa wanaumwa nyumbani, mamangu anasumbuliwa na pressure na moyo na nini.
moyo ulikuwaje?
Pressure ilikuwa inakuwa kwa kasi, anapata mapigo ya moyo, anazimia, anapoteza fahamu, anateseka sana.
Sawa.
Nilichokifanya mimi nililipa nauli na kila kitu ili waje hapa Ngomeni. Na baada ya kufika Ngomeni wote wamepona, matatizo yameisha yote nyumbani.
Pesa imetoweka.
Pressure imetoweka
na yuko mzima kabisa.
Sasa hivi wote ni wazima nyumbani, na mimi nimerudi hapa kutoa shuhuda. Jamani, kila mtu aamini hapa Ngomeni ndio wokovu ulipo.
Ngomeni ndipo wokovu ulipo. Hata wewe kwako utaingia nyumbani mwako wokovu leo. Ruka juu, sema na mimi napokea.
Bwana Yesu atukuzwe. Kwa majina naitwa Jeni Hassan Kapunya.
Una shuhuda ngapi?
Nina shuhuda moja. Namshukuru Mungu, nimeumwa BP miezi 6.
Ulisumbuliwa na BP kwa miezi 6.
Miezi 6. Lakini namshukuru Mungu si jambo
kwamba ukachukua sasa hatua ya kufika madhabahuni.
Ndiyo,
Baada ya maombi ya kuhani umepona.
Nimepona.
Uko mzima kabisa.
Miezi 6 lakini silazwi.
Lakini sasa uko mzima kabisa.
Yaani si jambo.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu. Ongeza tena amina nyingine nzito.
Nina shuhuda mbili.
Unaitwa nani?
Naitwa Sofia Juma.
Ushuhuda wa kwanza?
Shuhuda yangu ya kwanza nashuhudia shangazi yangu. Alikuwa anasumbuliwa na figo.
Figo zilikuwaje?
Figo zilijaa maji.
Figo zake zilijaa maji.
Ndiyo. Alipokwenda hospitali akaambiwa tutakufanyia upasuaji.
Na hilo tatizo limemtesa kwa muda gani?
Toka 2015.
Toka 2015.
Ndiyo.
Sawa.
Baada ya kufika mimi mahali hapa
Na wewe hapo umekuja mwaka gani?
Januari mwaka huu. Baada ya kufika mimi mahali hapa, nikamchukulia vifaa nikampelekea.
Vifaa vya kiroho.
Vifaa vya kiroho. Baada ya kutumia alivyoenda tena hospitali, amepona.
Kapona kabisa.
Amepona.
Sielewi kwa nini bado hujanyanyua mikono juu kukutanisha kwa makofi mengi na vile vigelegele vya kutosha. Wamekuta figo ziko salama kabisa.
Ziko salama kabisa. Akaambiwa mama nenda nyumbani hauna matatizo.
Sawa, ushuhuda wa pili.
Shuhuda yangu ya pili, nina mdogo wangu wa mama mkubwa. Yeye nilivyochukua kadi ya nguzo, akasema jamani mimi mchawi nimechoka.
Kwamba ulikuja ukachukua kadi ya nguzo.
Ndio.
Kwenda nayo tu nyumbani kwako akajifichua.
Ndio, akapiga simu maana yuko vijijini.
Kasema yuko kwenye chama cha kichawi.
Akasema nipo kwenye chama cha kichawi naomba kusaidiwa.
Amekuja sasa bado?
Hajakuja bado.
Manake sasa natakiwa afunge safari kuja madhabahuni moja kwa moja. Piga tena yale makofi mengine mengi na vigelegele vya kutosha.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni ni kiboko ya wachawi, kiboko ya waganga, kiboko ya mizimu, kiboko ya mashetani, kiboko ya majini, kiboko ya laana, kiboko ya matatizo sugu. Ruka juu, sema Yesu kiboko.
Yesu kiboko.
Kuhani Musa anakuambia
mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
Ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.